Kwa majina naitwa Reginald Alexander, ni afisa kilimo wa kampuni ya mbegu ya East West Seed. Kiufupi, East West Seed ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa mbegu na usambazaji wa mbegu za mboga mboga. Tunaposema mbegu za mboga mboga, ni mbegu zote jamii ya mboga mboga ambayo inalimwa katika bustani. Tunaposema mbegu za mboga mboga tunajumuisha nyanya, matango, vitunguu, matikiti na mboga mboga za majani. Hapa tuko kwenye shamba mojawapo la nyanya alolima huyu mkulima wetu. Baada ya kumtembelea, tumefika hapa shambani kwake, amefanya kazi nzuri. Tunaona nyanya ina matunda, nyanya imezaa vizuri kama unavyoona. Nyanya imezaa mpaka nyanya imeelemewa. Unaona eh? Nyanya imeelemewa. Hizi ni baadhi ya changamoto ambazo wanakutana na wakulima. Amelima vizuri, amehudumia vizuri mpaka imefikia hatua ya mavuno, lakini kuna baadhi ya changamoto tu ambazo amekutana nazo. Kwanza kabisa tunasema kwamba amelima, kwanza tunampongeza kwa sababu tunaona kabisa matunda yapo, lakini kuna changamoto nyingine ambazo amekutana nazo huenda ni nje ya uwezo kwa wakati huu. Lakini pia tunajitahidi kumwelekeza na kumsaidia ili namna gani aweze kuepukana na hizi changamoto ambazo zinaonekana. Kwa mfano hapa tunaona kwamba nyanya kama majani kidogo yameshambuliwa na tunasema ni jamii ya magonjwa ya fungus ya ukungu. Hii tunasema kwamba iko nje ya uwezo wake kwa sababu hii ni hali ya hewa kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Lakini pia kwa sababu nyanya tayari iko kwenye hatua ya mavuno. Hapa tunachotaka kumwambia ni namna gani ambayo anaweza akapambana na magonjwa haya ya fungus ili mkulima aendelee kuvuna kwa muda mrefu. Kwa sababu nyanya inapokuwa imeshambuliwa majani kama hivi, pia inapunguza uzao, itaisha kwa muda mchache sana, atavuna kwa muda mchache. Kwa hiyo, kwa sababu elimu ya kilimo ni elimu endelevu na mkulima analima misimu yote. Kwa hiyo tunachomshauri ni kwamba ni kuzingatia, tutampa program za kufuata, kuzingatia matumizi ya madawa haya ya ukungu na madawa ya wadudu ili yaweze kumsaidia kupambana na hii hali. Kama unavyoona, kalima nyanya vizuri, matunda nyanya imezaa vizuri, nyanya imezaa vizuri, nyanya imebeba vizuri. Kwa hiyo mkulima akafanya kazi nzuri, na yeye tunapenda atuambie kwamba ameonaje haya mavuno, anayaonaje mkulima?
Ndiyo.
Wewe unaonaje kwamba wewe hapa ni mara ya ngapi kwanza kulima?
Mimi hapa kwa eneo hili ni mara ya kwanza, na lipo eneo lingine
Ndio. Lakini kwa kulima nyanya, kwa zao la nyanya ni mara yako ya ngapi?
kwa kulima nyanya. Hii ni mara yangu ya pili.
Okay.
Nimelima nyanya kwa mara ya pili, lakini nimeona kuna tofauti kubwa sana kati ya mbegu zilizoboreshwa na mbegu za kawaida.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mfano uzao huu unaoona wa nyanya hapa nimeshachuma mara mbili, lakini bado nyanya zinaonekana zipo na natarajia nitavuna angalau hazijafanya vizuri sana, lakini siwezi kusema kwamba nitapata hasara.
Ndio. Ndio.
Hapana.
Na changamoto kubwa ni nini mpaka unaona shamba liko hivi kwa wakati huu?
Changamoto kubwa nafikiri ni uzoefu wa namna ya kuhudumia shamba.
Okay.
Kwa upande wa mbegu yenyewe iko vizuri. Kawaida ya mbegu hii nilichojifunza, majani ni machache, nyanya ni nyingi.
Kwanza ni mbegu gani ukiambia wakulima wenzako ambao wanatutazama na ambao wanaotusikiliza, ni mbegu gani?
Hii ni mbegu ya Imara F1 kutoka kampuni ya East West. Hii ndiyo mbegu ya Imara F1 kutoka kampuni ya East West Seed.
Okay.
Nilinunua hii mbegu, japokuwa matunzo yanaonekana hafifu, lakini kwa kadri nilivyojaliwa kuwezeshwa kutunza, matokeo ndo kama haya yanaonekana.
Sawa sawa.
Nyanya zimebeba vizuri, nyanya kubwa, nyanya zinang'aa, ndiyo. Kwa hiyo hata kama nikisema niingie sokoni au mkulima au wachuuzi wamekuja, basi wanachukua nyanya, wanachukua matunda, wanayafurahia kwa kweli.
Na ndio.
Sipati sana changamoto ya soko kufatana na aina ya mbegu niliyolima. Kwanza wachuuzi wanasema zina uvumilivu, hata baada ya kuvuna zinaweza kukaa siku 28 kama hazijapata mchubuko au hazijashambuliwa na wadudu, zinakaa siku 28 bila kuoza. Hiyo ni kweli, nilishafanya utafiti Na mimi nikaona badala ya kuoza zenyewe zinasinyaa.
Kwa maana hiyo unataka kutuambia kwamba hata wale wanunuzi wako wanaisifia, wale wanaonunua wanaoenda kuuza sokoni, kwamba wanakurudishia taarifa kwamba ni nyanya ambayo inakaa kwa muda mrefu, ni nyanya ambayo inatunzika, ni nyanya ambayo inapendwa na wateja wale walaji wa mwisho.
Ndio.
Ndio unachomaanisha?
Ni kweli. Hapa nilikuwa na wateja aina mbili.
Ndio.
Nilikuwa na wateja wa humu humu ndani kijijini na nilikuwa na wateja wa mjini. Kwa soko langu la hapa kijijini nilipata changamoto kidogo, kwa sababu kwa nyanya ambazo zilizopita za awamu ya kwanza ambazo zimeisha wiki mbili zilizopita, nilipata changamoto kwa wateja wa hapa kijijini.
Ndio. Ndio.
Debe moja lilikuwa linaingia nyanya 100. Kwa hivyo wakawa wanapata changamoto kwamba nyanya zinaingia chache kwenye debe, nyanya zimekuwa nene sana. Kwa hiyo tunashindwa namna ya kupanga.
Ngoja hapo hapo. Hapo hapo unaposema unapata changamoto kwamba nyanya zinaingia kwenye debe, unamaanisha nini?
Yaani
Inawezekana msikilizaji na mtazamaji hajakuelewa.
wateja wangu walipata changamoto kwa sababu ya namna ya wao kwenda kuuza, kwa sababu nyanya zilikuwa ni nene sana, zinaingia chache kwenye debe.
Ndio. Kuuza. Aha. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa napata kidogo shida, wateja wakija wanalalamika, wanasema niwachagulie ndogo ndogo, lakini uzao kwa kweli ni nyanya nzuri. Lakini nilipokuja kuzipeleka mjini, kwa kweli soko lake lilikuwa ni kubwa, kwa sababu mjini watu wanapenda vitu ambavyo vimetunzwa vizuri, viko na ubora wa hali ya juu, nyanya nene, mtu akikata nyanya moja tu kachumbari bakuli inajaa.
Ndio.
Unaona eh?
Safi sana.
Nyanya moja tu mtu anaungia inatosha. Unaona? Kwa hivyo kwa kijijini changamoto kidogo, lakini kwa mjini ambako kuna wateja wengi na soko ni kubwa, zinafanya vizuri.
Okay. Kwa ufupi ina maana kwamba mkulima amekutana na changamoto katika kuuza matunda, akimaanisha kwamba wale wateja wake wanasema kwamba nyanya ni nene sana. Kwa sababu hii nyanya tunasema inafika, nyanya moja inafika ni kuanzia gramu 120 mpaka gramu 230. Kwa hiyo ni nyanya ambazo ni nene, ni nyanya ambayo ni nzuri, ni nyanya ambayo tunasema ni umbo la mshumaa, sio nyanya mduara. Kwa hiyo kuna baadhi ya wateja wanasema sisi nyanya ni kubwa kubwa sana. Kwa hiyo kutokana na pia na masoko, changamoto ya masoko, kwamba kuna watu wanasema kwamba ukienda kwenye yale masoko ya kawaida wanasema kwamba ni nyanya ni nene, lakini kumbe kuna watu ambao ndo wanazihitaji. Kwa hiyo kwa kuonyesha kwamba kwa yale masoko ambayo yanahitaji nyanya nzuri, nyanya nene, ni Imara F1
Kutoka kampuni.
kutoka kampuni ya East West Seed. Lakini kama alivyotuambia pia mkulima, kutokana na changamoto hizi labda ambazo tunaziona hapa, changamoto tumeshauriana naye, na kwa sababu sisi tumepita hapa tukakutana na hii hali, kwa hiyo tutazidi kumwelekeza. Kwa hiyo tutaandaa darasa ambalo itawasaidia wakulima, yeye pamoja na wakulima wenzake wanaomzunguka, kwa sababu hizi ni changamoto. Utakuta wakulima, tatizo kubwa la wakulima, wanashindwa kujua matumizi sahihi ya viuatilifu. Naposema viuatilifu, najumuisha madawa ya wadudu na pia madawa ya kuzuia magonjwa jamii ya fungus. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni kuwapatia elimu, ni kuwapatia ni namna gani ambayo wanaweza kuzuia changamoto ambazo wanaweza wakazuia wakati wakitumia viuatilifu kwa usahihi. Kwa hiyo tutawashauri vizuri na tunaelekeza, watapata matokeo mazuri endapo watafuata njia sahihi za kilimo bora. Asante.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.